Labda turudi kwa namna ambavyo sisi tunaweza tukajijenga. Ni vijana, tumeshakutana na breakups, tumeshakutana na mahusiano mapya sasa.
Yeah.
Umesema la kwanza ndio hilo kwamba ujitambue, ujiulize kwanza na malengo yawe ni kwa sababu gani uko na yule mtu.
Yes.
Ni hilo pekee yake au kuna mengine ambayo pia tunatakiwa tuyajue yaliyoko kwenye haya mahusiano ambayo yanatuzunguka?
Yeah. Yeah, ni vyema sana unapokuwa kwenye mahusiano, aidha kwenye ndoa, okay, kwenye uchumba, lazima utambue kwamba nyinyi wote wawili ni binadamu. Binadamu hajakamilika. Mimi kukukosea wewe leo haimaanishi sikupendi. Kukosea ndo ubinadamu. Binadamu lazima akosee. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, lazima utambue kuna siku mwenzako atakukosea sana. Unapojiandaa kisaikolojia kwamba kuna kukoseana, hata linapotokea mwenzako kakosea, basi ni rahisi sana kumsamehe. Lakini unamsamehe kwa kuangalia amekosea, anajutia vipi lile kosa ambalo anakuwa amelifanya. Lakini kukosea ni sehemu ya ubinadamu. Sasa unapokosewa alafu unaachana na mtu kwa sababu kakukosea, unategemea kwanza wewe huwezi kumkosea. Je, na wewe ukikosea huko unakoenda, labda umeenda huko umependa sana zaidi ya mara ya kwanza, na wewe imetokea Mungu kakuacha umekosea,
Au kule pia unakwenda na ukakosewa tena, ina maana utaondoka tena, utaenda kwa mwingine tena.
ukakosewa tena. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu wa kuachana huyu kuachana. Mwisho wa siku, kiukweli mimi naongea na watu wengi ambao kwenye ndoa wanaishi kwenye maumivu. Yaani ni maumivu mengi sana. Kwa sababu anahisi kwamba huku nilikotoka na kwenda kule kutakuwa na amani siku zote, huyu mtu labda hata nikosea. Mwisho wa siku unaenda kule unakuta makosa ya huku tena ndo makubwa kuliko hata ya huku nilikotoka.
Unatamani hata kule kulikokuwa.
Yes. Yeah. Inapotokea kwamba mtu kakosea, lakini angalia moyo wake, anakupenda kwa dhati. Huyu mtu ambaye anakupenda kwa dhati ni rahisi sana kubadilika, ni rahisi sana kurudi kwenye mstari. Tofauti na kule unakoenda huna uhakika. Unakuta mtu mwingine kaachana leo, ame break up leo, hata mwaka hujafika tayari kaishaingia kwenye mahusiano mapya. Akili yake inamwambia kwamba amependa, kumbe moyo wake, unajua kupenda huwaga hakutokei ghafla.
Wewe unasema mwaka, mbona mrefu sana?
Kwa sababu kupenda huwaga ni kitu ambacho kinaenda taratibu, slow.
Wiki tu.
Ni gradual process.
Hebu naomba niulize,
Yes.
huwa upendo unakuja kwa namna gani? Yaani mimi mpaka nampenda mtu, unajua, kwa sababu mahusiano sasa hivi, mimi nikikutana na wewe hapa, tumepiga story leo siku ya kwanza, umeondoka tu ile tumeongea nini, tume have drinks, umeondoka pale, ninakuwa kama naanza kukachikacha, lakini sio na catch feelings, nakuona tu kama mshikaji.
Yeah. Yeah.
Lakini mara ya pili nikija kukutana na wewe, ukajipiga mfukoni, bwana, naomba nikupe hela ya Uber leo, ukanitolea ukanipa hela pale, tayari kuna kakitu kanakaa kichwani, huyu sasa si ndio mwenyewe, yani na catch feeling kabisa yani.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu kuna nini, kuna kitu kimetembea pale, na ninakuja kukupenda kweli pale sasa. Yani hata kukaa na wewe, yani ninakaa na wewe kabisa, yani hata ukiniambia njoo wewe my wife leo, naanza kuja. Huu upendo unakuwaje?
Huo sio upendo, kwa sababu kuna usemi ambao huwa tunasema kwamba love is something natural, ni kitu ambacho kinatokea, hakina sababu. Umeelewa?
Hey, sasa mimi hakina sababu, mimi nitakuwa tu nampenda hata Sadiki tu nampenda bila sababu.
Mtu yani nikiwa namaanisha hivi, unajua kuna kupenda alafu kuna kuvutiwa. Unaelewa? Unawezekana kwamba wasichana wengi utasikia wanakuambia kwamba napenda kijana mrefu, napenda sijui handsome, sijui napenda awe na kazi nzuri. Upendo, yeah.
Ngoja nikwambie, hao wanaosemaga handsome, mwenye sijui urefu fulani, kiukweli kabisa hayo mapenzi huwa hayadumu. Na mbaya zaidi huwa tunaangaliaga the wrong things.
Yeah.
Mi naamini nikimwangalia mtu moyo wake na matendo yake kwangu, utamuona ni handsome.
Yeah.
Sijui kwa wenzangu, lakini mimi naamini hivyo.
Yes.
Na ndio hivyo inavyotakiwa kuwa, au sivyo?
Unapompenda mtu unamuona tofauti na watu wengi wanavyomuona. Kwanza unapompenda mtu hata kasoro nyingi uzione.
Kweli.
Umeelewa eh? Na unaweza ukakosa sababu kwamba kwa nini huyu mtu nampenda, kwa sababu mtu unayempenda hata akikaa karibu hapa una feel something kwamba huyu mtu napenda aendelee kukaa hapa asiondoke. Kwa nini?
Si kwa sababu ananukia vizuri, sio kwa sababu ana gari nzuri. No, uwepo wake, moyo wako una feel like free, yani una feel amani fulani. That is love. Lakini ukipenda kwa sababu umepewa dola 1,000, hujapenda yule mtu, umependa ile dola. End of the day hizo dola zikipotea, unakumbuka kwamba huyu kumbe mtu, there is no love here. Ni njia watu wanaoishi kwa kupendana kwa dhati wanaishi kwa amani sana, tofauti na wale ambao wanapendana kwa sababu wanahisi kwamba wanapendana, kumbe wanapenda vitu walivyonavyo. Sawa, mimi naweza nikakupenda wewe, labda nahisi nakupenda kwa sababu okay, labda una shape fulani, labda una sura nzuri, sawa, lakini kuna siku hivyo vitu havitaonekana kwako.
Havitakuwepo. Sasa kwa mfano, mimi nampenda mtu, lakini yule mtu ambaye mimi nampenda sipendi kuwa naye in public. Yaani nampenda, sio kwamba simpendi, napenda, lakini bado ninawaza nikitoka naye, washikaji zangu wakiniona niko naye hivi kama hawatanielewa, lakini moyo wako unampenda.
Yeah. Hapo umpendi.
Hayo mazingira yako vipi? Kwa sababu wapo wenye hizo relationship za hivi.
Yaani ukishajiona hivyo, kwanza huyo mtu umpendi. Kwa sababu gani? Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano kama mimi hapa, nimetoka nyumbani, mke wangu kaniambia, mume wangu umependeza, sawa, uko smart. Kwa sababu nampenda, hata nikikutana na wewe ukaniambia hujapendeza, yaani itaongea kwanza nakuona wewe ni muongo. Na inawezekana wewe unaoniambia kwamba sijapendeza uko sahihi, lakini kwa vile kuna mtu ambaye nampenda kaniambia umependeza, mimi nisharidhika. I don't care about others kwamba wao wanasemaje au wananionaje. Mimi naangalia yule ambaye nampenda ameridhika vipi na mimi. Hata watu 100 wakaniambia bwana wewe,
Hebu ngoje kwanza, mimi nampenda, nikiwa niko naye na enjoy na nafurahia na natamani niwe naye kwenye maisha, na hata nikiwa nakaa wakati mwingine huwa nawaza yani, wow, hizo yani ninazo, lakini akiniambia tutoke wote, nawaza sasa mi naenda kukaa naye kwenye party hivi, yani aise, kuna group langu fulani hivi hawezi kunielewa, lakini mshikaji namzimia, yani ile namzimia kweli.
yeah.
Ina maana sina upendo na yeye, wakati mimi nafurahi kila kitu cha kwake, lakini kukaa naye in public ndio inakuwa issue. Hayo mahusiano yapo sana kwa vijana.
Kuna mwanamuziki mmoja aliimba, ni mwanamama mmoja anaitwa Celine Dion. Katika wimbo wake alisema love doesn't ask why.
Ask why.
Sawa? Ukishaona una doubt, una question, una hofu kwamba huyu mtu atamuonaje, kwa sababu huyu mtu hawahusu wale, anakuhusu wewe.
Yeah.
Sasa ukishaanza kuwaangalia watu wanamuonaje nikitoka naye, maanake huyu mtu umpendi. Kwa sababu ukishampenda mtu unamwangalia wewe na yeye, sio watu wanamwangaliaje.
Oh.
Sawa, unless otherwise, hata kama umempenda mtu tuseme ni mlevi sana, utamrekebisha yule mtu, si kwa sababu watu wanamuona ni mlevi, ila kwa sababu wewe unataka huyo mtu awe na personality nzuri, awe na haiba nzuri, awe katika mstari ulionyooka, si kwa sababu wale watu wanamzomea, wanamcheka.
Yeah.
Na ndio maana unaweza kukuta mwanamke anaishi na mwanaume ni jambazi kabisa. Ujambazi sio mzuri, lakini anampenda, anaishi naye, haoni aibu.
Kabisa.
Unaelewa? Na inawezekana ndani wakikaa naye anamwambia bwana, labda mume wangu hii kitu unaofanya sio nzuri, naomba uache. Lakini yeye haimuumizi sana kichwa watu wanamuonaje, ila kinachomuumiza kichwa ni kile anachokifanya. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukishampenda mtu hakuna doubt yoyote. Anaweza kawa ni mtu wa muonekano wa ajabu, lakini ukishampenda ule muonekano wa ajabu kwako unakuwa sio wa ajabu, unakuwa ni muonekano mzuri.
True. Tujifunze kupenda, tujifunze kuthamini kile tulichonacho, na sio kwa siri, hata in public. Thamini ulichonacho, kwa sababu kumbuka kuna yule ambaye hata anatamani nafasi uliyoko nayo wewe angekuwa nayo yeye. Unaweza ukamwona mtu ana mambo makubwa, ana magari, ana utajiri, lakini wacha nikwambie kitu kimoja, huenda yeye anatamani maisha ambayo wewe uko nayo. So kila nafasi unayoipata, pumzi unayoipata, unapokutana na mtu ambaye anakuthamini kwa moyo wote, hebu na wewe mpe moyo wako, bwaga moyo wako wote na uache Mungu aendelee kutenda miujiza kwako. Anaitwa Beni, lakini kama ukihitaji Kuzungumza naye. Ukihitaji jambo lolote unaona linakushika dukuduku ndani ya moyo wako, mshirikishe kaka, kwa sababu yupo kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji msaada wake, na atakuwepo pale kukusikiliza. Instagram yake hii hapa inaonekana kwenye screen hivi sasa, lakini pia naamini kwamba hakuna ambacho unaweza kukitatua mwenyewe bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mtu ambaye unaamini kabisa ataweza kulibeba lile ambalo umelibeba kwenye kifua chako. Mimi naitwa Tira, asante sana kwa kuangalia The XO, lakini kumbuka tu sehemu pekee ya wewe kutembelea kuweza kupata dina wewe na familia yako au wewe na yule ambaye upendaye ni Coral Beach Hotel ambayo inapatikana Coral Lane, na page yao ya Instagram unaweza kuipata pia hapo ambapo inaonekana hivi sasa kwenye screen. Ingia YouTube channel yetu The XO Show na utakutana na kila kitu ambacho unataka kukiona kule. Asante.
The XO.